Wa in kunta turidu bihi mulkan mallaknaka alaina, na ikiwa haya unaoyafanya malengo yako ni uongozi, wataka ufalme juu yetu, tutakufanya wewe uwe nani? Uwe mfalme. Na hapa kuna faida, lau kama mahizbi yao wataelewa ungepata faida kubwa sana. Wale wanaosema kuwa sisi tupiganie uongozi, maikhwani tupiganie, tukifika kwenye uongozi tutabadilisha mambo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio nafasi nzuri, aseme nifanyeni mfalme juu yenu, kisha akiwa mfalme awaambie sasa nyote kuweni Waislamu. Kwani ilikuwa hawezi kutumia, lakini si njia hiyo, sio njia ambayo Uislamu umetuwekea. Na wengi katika watu ile njia aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam waiona mbali. Mpaka lini mtakaa mwanzo mwanze kufundisha watu dini, mpaka watu waelewe dini, wafuate dini yao kisawa sawa, mpaka lini? Ndio kuona maikhwani wataka kufanya shortcut, wapendue serikali, walete fitna ili wao waingie kule juu, waseme watabadilisha. Na tumewaona wangapi walioingia katika mabunge wakavaa wao tai, hawakumvalisha mtu kanzu. Kutoka avaa kanzu akavaa yeye tai, ghafla wamuona ankuwa mmoja kama wale wengine. Badala yeye kubadilisha akabadilishwa yeye. Wangapi? Sababu hii sio njia. Wallahi kama hiyo ndio njia angeichukua hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka ufalme, tutakupa ufalme. Anipeni ufalme. Sasa wewe ndio mfalme. Ukishajimakinisha kisawa sawa, waambia sasa ingieni katika Uislamu. Lakini